Klabu ya Yanga SC leo imetangaza kumsimamisha golikipa wake Metacha Mnata ikiwa ni saa chache baada ya kumalizika kwa mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Yanga ambapo Yanga imeibuka na ushindi wa magoli 3-2. Baada ya mchezo mashabiki wa Yanga walionekana kumzomea golikipa wao Metacha Mnata, lakini Metacha alionekana kujibizana nao na kuonekana kuwa na jazba, kitendo ambacho Yanga hawajakipenda na wameamua kutoa taarifa ya kumsimamisha, kwani mashabiki walikuwa wanalalamika kutokana na kwamba Metacha katika magoli mawili aliyoruhusu, mmoja wao aliruhusu goli ambalo wanaamini lilikuwa jepesi sana. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana na cha kimichezo kilichofanywa na mchezaji wake Metacha Mnata kwa mashabiki wetu baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting uliofanyika leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumalizika. Kwa kitendo alichokionyesha Metacha, uongozi wa Yanga unamsimamisha mchezaji Metacha Mnata kuanzia sasa hadi hapo swala lake litakapofikiwa mbele ya kamati ya nidhamu na kujadiliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu. Uongozi unaomba radhi kwa wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa michezo kwa ujumla kwa kitendo hicho. Uongozi utachukua hatua ya kumpeleka kwenye kamati ya nidhamu ya klabu kwa hatua zaidi. Aidha, uongozi unawaomba wanachama, wapenzi na mashabiki na wadau wote wa soka kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho uongozi unalifanyia kazi swala hili kwa mujibu wa taratibu za klabu. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Molondo.